Rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo anatarajia kurudi nyumbani mwezi huu, wiki chache baada ya kufutiwa mashtaka yake na mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC. Katibu mkuu wa chama chake Assoa Adou amesema kiongozi huyo wa zamani ana nia ya kurudi nyumbani tarehe 17 mwezi huu wa Juni. Gbagbo na waziri wake wa zamani wa vijana Charles Blé wamekuwa wakijadiliana na maafisa wa serikali ya Ivory Coast juu ya kurudi nyumbani. Mapema mwezi Aprili, Rais Alassane Ouattara alisema Gbagbo anaweza kurudi nyumbani bila ya matatizo yoyote kufuatia utaratibu wa upatanishi wa maridhiano ulioanzishwa na serikali yake. Serikali iliunda wizara ya maridhiano inayoongozwa na mgombea kiti cha urais wa zamani kutoka upande wa upinzani Kouadio Konan Bertin mara tu baada ya uchaguzi wa rais wa tarehe 31 Oktoba mwaka jana. Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria ameamrisha maafisa usalama kuharakisha juhudi za kuokoa zaidi ya watoto 100 waliotekwa nyara kutoka madrasa moja katika jimbo la Niger nchini humo. Rais Buhari amezitaka pia idara za serikali kutoa msaada unaohitajika kwa familia za watoto waliotekwa nyara. Utekaji nyara kwa ajili ya fidia umeongezeka na kuwa jambo la kawaida katika majimbo ya kaskazini ambako mamia wameshatekwa katika matukio kadhaa kwa miezi ya hivi karibuni. Mwezi Februari, karibu wasichana 300 walitekwa nyara na kundi la watu waliokuwa na silaha kutoka shule moja katika mji wa Jangebe katika jimbo la Zamfara. Wengi kati yao wameachiliwa huru. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ufaransa Jean-Yves Drian ametoa wito wa kuwepo kwa masharti makali kwa serikali ya mpito ya Mali ili kuheshimu ratiba ya kurudisha mfumo wa demokrasia. Katika ujumbe wake wa Twitter, Drian alirudia tena msimamo wa Ufaransa kulaani mapinduzi ya pili nchini humo, akiandika kwamba Ufaransa inaunga mkono kabisa vipaumbele vilivyotolewa na Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS kuhakikisha uchaguzi wa rais unafanyika Februari 27 mwaka 2022. Mali imeshuhudia mapinduzi mara mbili katika kipindi cha miezi 9, ambapo hivi sasa kiongozi wa baraza la kijeshi Kanali Assimi Goita amejitangaza kuwa rais wa serikali ya mpito. Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo ya Ulaya OECD imemkaribisha kiongozi mpya kwa mara ya kwanza baada ya miaka 15. Mathias Cormann anachukua nafasi ya Angel Gurria kama katibu mkuu wa OECD na amekabidhiwa rasmi uongozi wa taasisi hiyo muhimu yenye makazi yake mjini Paris. Cormann anasema anataka kuhamasisha kuwepo kwa uongozi bora duniani na kuchukuliwa hatua chanya na yenye malengo mapana katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.